Iwe kama wazazi tunafahamu kwamba vijana ama watoto ni taifa la sasa na ni taifa la baadaye. Bwana asifiwe. So tuendelee kuwaombea hata baada ya maombi haya, lakini pia katika mikutano ya makambi tutaomba sana. Jamani, tutaomba sana. Jamani, tutaomba sana. Tutaomba sana. Lakini pia tutaimba sana, nimeona kwaya nyingi. Lakini pia tutajifunza sana neno la Bwana na tutatoa sadaka sana. Mambo makuu manne ya muhimu sana kwenye mikutano ya makambi. Tutatoa sadaka sana, sema amen. Tutaimba sana, sema amen. Lakini tutajifunza neno la Bwana sana, sema amen. Na tutaomba sana. Basi tuombe kwa ajili ya watoto hawa. Baba yetu mwema, muumbaji, mfalme, wewe ambaye umekubali mwaka huu tena, mwaka huu wa makambi tukutane na wewe, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya Mekenene District ambapo umetukusanya kwa pamoja. Tukiangalia historia ni kwamba wako wengi ambao mwaka jana tulikuwa nao, lakini mwaka huu hatuko nao. Wengine walienda hospitalini mahali tulienda, lakini wao hawakurudi salama. Wengine wamesafiri kwa gari na sisi tukasafiri pamoja nao. Wengine hawakurudi salama. Wengine walipoenda mashambani hawakurudi salama. Lakini sisi Mekenene na watu wote tulioko hapa, tukupe nini Bwana kwa wema na ukarimu uliotutendea? Jina lako litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya watoto waliosimama hapa. I know some of them, they are studying primary schools, secondaries, universities na sehemu nyingi za shule wanakosoma. Baba, naomba kutangaza baraka, watoto hawa wabarikiwe. Watoto hawa wabarikiwe. Ikiwa kuna wale ambao wana changamoto mbalimbali huko mashuleni, huenda wanapoingia madarasani wanapagawa na nguvu za kishetani. Baba, kwa sababu wamekuja miguuni mwako, watoke wamebarikiwa. Kwa sababu wamekuja kwenye makambi na wataendelea kuja kila siku. Baba, shusha baraka zako, wakutane na uso wako. Chini ya miguu yako watoto hawa wataneemeka. Chini ya miguu yako Yesu Kristo, baraka zako watazichota. Na wale wengine ambao huenda huko mashuleni akili zao ziko vizuri, kwa sababu ni ahadi yako na umetamka kwamba utawainua, utafanya kuwa vichwa walio katika refu ndogo ndogo, wapatie akili njema, wapandishe katika viwango vya juu, maana inawezekana. Tunapokwenda kwa ibada, nyenyekeza mioyo zetu, tukutane na uso wako. Na hili ndilo ombi letu katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kila mmoja aseme amen. God bless.
Pastor, thank you.